Habari mpendwa, karibu tena katika channel ya Food Lovers. Leo tunajifunza kupika hivi viazi vya kukaanga kwa namna mpya kabisa. Sifahamu jina lake kwa Kiswahili, lakini cha muhimu tujifunze. Mahitaji ya kwanza ni viazi mviringo, mimi nimetumia kilo 1. Unga wa ngano unaweza kukadiria tu ni kama kikombe kimoja, na tui la nazi zito lile la kwanza nusu kikombe, karoti moja nimeisaga, chumvi, iliki kijiko kimoja kile kidogo cha chai, mayai mawili, unaweza pia ukaweka matatu, hoho moja nimeisaga pia pamoja na kitunguu kimoja ambacho kimesagwa. Kwa kuanza utaweka sufuria yako jikoni, pale itakapopata moto utaweka maji na kisha utaweka chumvi pamoja na iliki. Kisha utaongeza viazi mviringo na kuvichemsha kwa takriban dakika kama 5 mpaka 7. Yaani mpaka vianze kuwa vimelainika kidogo na utaanza kusikia harufu ya iliki. Vikisha kuwa vimefika katika hatua hii, utaongeza tui la nazi. Ukishaongeza tui la nazi, utavichemsha vikiwa wazi. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kengele itakayotokea ili upate taarifa kila nitakapoposti video mpya. Vikiwa vinachemka, tutatengeneza mchanganyiko wetu mwingine pembeni ambao utaweka mayai, kisha utaweka maji. Maji nimeweka kikombe kimoja. Utachanganya vitu vyote katika bakuli ya kuchanganyia, karoti, hoho pamoja na vitunguu. Kisha utaanza kuchanganya na kukoroga vizuri ili vyote viwe vimechanganyika. Kisha utaanza kuongeza unga wa ngano. Unga wa ngano utaongeza kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya, kwa sababu utakapoongeza wote kwa wakati mmoja, unga wa ngano unaweza ukazidi maji na pia unaweza ukawa na mabonge bonge mengi. Kwa hiyo ni vizuri kuongeza kidogo, ukachanganya, ukaongeza kidogo tena, ukaendelea kuchanganya. Usisahau kulike video hii, kushare na marafiki zako, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama kuna kitu ambacho utapenda kujifunza kupika, unaweza ukaniandikia katika comments and then nitakifanyia kazi. Okay, unapaswa uchanganye mchanganyiko wako mpaka uwe mzito kama ambavyo wa kwangu nimeuonyesha. Kisha baada ya dakika kama 20-25 viazi vyako vitakuwa vimelainika na kuiva. Unapaswa ukikikata kiweze kuachana. Utatoa viazi na kuviweka pembeni kwenye sahani ili viwe vikavu, visiwe na majimaji kama ambavyo mimi nafanya katika video. Mchanganyiko unaobakia ile supusupu utatenganisha, yani utafanya kutoa iliki na kuziweka pembeni, unaweza hata ukazitupa. Lakini ile rojo ambayo inabakia ni nzuri sana kutengenezea sauce. Kama unaunga nyama, kama unaunga maharage, kitu chochote ambacho unakiunga au unakiroast, unaweza ukatumia kuweka hiyo rojo, utapenda. Basi viazi vyako vikishakuwa vimepoa kiasi, utavichanganya katika mchanganyiko wako ule wa unga wa mara ya kwanza, na kisha utavichanganya vizuri kuhakikisha viazi vyote vimeshikana vyema kabisa na unga kama ambavyo mimi ninafanya katika video. Unaweza kuweka sukari au ukaweka chumvi kutokana na kitu ambacho wewe unapendelea. Weka mafuta katika kikangio, hakikisha mafuta ni mengi kiasi. Utachemsha mpaka pale atakapopata moto. Kujua kama amepata moto, unaweza ukaweka unga kidogo kama ambavyo mimi nimeonyesha. Unga ukija juu inamaanisha mafuta yako tayari. Kwa hiyo utaanza kukaanga viazi vyako ukiviweka katika kikaangio, hakikisha visibanane sana, vipeane nafasi, kwa sababu ukishaviwekea unga vinakuwa vikubwa mara mbili ya saizi ya kiazi kilivyokuwa mwanzoni kutokana na ile mchanganyiko wa unga. Kwa hakikisha unaviweka vinapeana nafasi ili viweze kukaangika vizuri. Katika hatua ya kukaanga, utakaanga namna vile ambavyo utapendelea. Kama unapenda vikauke sana, utavikaanga kwa muda mrefu, lakini vizuri zaidi ni pale vitakapoanza tu kubadilika na kuwa na rangi kama ya kahawia iliyoiva kama hiyo, unavishusha. Ni rangi ya golden brown, inavutia sana. Kama unapenda vikauke zaidi, unaweza ukavikaanga vikakauka zaidi. Kama Hauvili kwa muda huo. Yaani kama unakaanga labda mchana and then utakula jioni, au unakaanga asubuhi na unataka vilike mpaka jioni, ni vizuri ukavikaanga vikakauka sana, kwa sababu kadri linavyozidi kukaa ndivyo zitakavyozidi kulainika. Na pia havipendezei kuwekwa kwenye hotpot, kwa sababu ukishaweka kwenye hotpot ukafunika basi vinavijilia maji. Kwa hiyo ni vizuri ukakaanga muda ambao ni wa karibia na kula, au ukakaanga ukaviweka tu sehemu ambayo ni ya wazi, ukafunikia na kitu ambacho sio ambacho kitatunza joto. Utafurahia kula pishi hili kwa mboga yote ambayo ni ya rosti, nyama, maini, kuku. Enjoy na familia yako.